Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Agosti 17 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, ni kukaribisha kunako udukuzi dakika kadha za kupitia magazeti ya Tanzania katika kurasa zake za mbele. Hii ni Toka Zamani TV. Nikushukuru kwa kutuchagua. Usisahau kulike pamoja na kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho utakisikia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Moja kwa moja tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni Gwajima awavaa wanaomshukia, ahoji sababu za kusemwa vibaya vita dhidi ya Uviko 19, aeleza sababu ya kujifukiza, kumbusha ya Magufuli, asisitiza hakuna mtu wa kushindana na sayansi. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yaweka pingamizi kesi ya kupinga tozo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Sabaya aibua madai mapya mahakamani, alitaja Mwananchi lilivyowezesha mashahidi kumtambua, eleza jinsi alivyokwepa kifo, habari katika ukurasa wa 7. Dr. Masawe alivyoacha alama tiba watoto, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mahakama yaitupa kesi kutaka Kikwete asigombee urais, habari katika kurasa za ndani. Panda shuka ya Ruto Kenyatta ni sehemu ya pili leo, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 7. Lakini gazeti hili pia limeandika Lukuvi kutafuna mfupa uliowashinda watangulizi, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika uchaguzi Zambia waacha funzo kwa wapinzani Afrika. Funzo gani hilo? Ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi umeandika kwa urefu zaidi. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, jicho letu sasa ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe habari iliyopewa kipaumbele ni wafuasi wa Chadema mbaroni eneo la kanisa, wadai walikwenda kwenye misa kumwombea Mbowe. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili, wengine 4105 wachaguliwa kidato cha 5. Habari katika ukurasa wa 2. ACT yampongeza Hichilema kushinda uchaguzi Zambia. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia Jamhuri, walalamikaji wachuana kesi ya kupinga tozo miamala ya fedha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Sabaya anayenusurika kuuawa mara mbili. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika Samia awasili Malawi kuhudhuria mkutano wa SADC. Habari katika ukurasa wa 2. PM acharuka aipa TAKUKURU siku 4 kuwafikisha mahakamani wabadhirifu. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Michezo, Nipashe limeandika Simba Yanga Azam zachekelea wageni 12. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Nipashe. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika mpinzani amshinda Rais Lungu Zambia, ni baada ya kusota kwa awamu 5 akiwania nafasi hiyo. Nguvu ya vijana wanaokabiliwa na changamoto ya ukosefu wa ajira wamuingiza madarakani. Habari katika ukurasa wa 4. Wabunge wasiochanja waondolewa wasiwasi. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika wakuu wa idara kongwe wakalia kutikavu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rais Samia kuhudhuria mkutano wa SADC Malawi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika wawekezaji wabanwa ranchi ya Usangu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Jipatie nakala yako. Na sasa tutazame gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika Majaliwa abaini madudu miradi ya DMDP, barabara ya kilomita 5 manispaa ya Temeke za jengwa kwa shilingi bilioni 18.9. Aagiza waliohusika ambao tayari wamesimamishwa kazi wafikishwe mahakamani. Pia waliohusika mkopo wa bilioni 19 za kulipa fidia za maeneo ya miradi wahojiwe na kufikishwa mahakamani. Apiga stop ujenzi wa kituo cha mabasi Buza hadi serikali itakapojiridhisha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia ashiriki mkutano wa SADC Malawi. Ni mkutano wa 41 wa wakuu wa nchi 16 zinazounda jumuiya hiyo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Biteko aibana toll gates kanuni.
ya maudhui ya ndani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Ruvuma yazalisha zaidi ya mahindi tani 326,497. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Jamhuri, lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni kimewaka CCM, mtandao wa mwenda zake watajwa kumchimba Rais Samia kuelekea 2025, ulikusanya mamilioni wakati wa uchaguzi kutoka kwa wagombea ubunge, udiwani. Mfanyabiashara tajiri kanda ya Ziwa atajwa kushikilia mfuko la fedha zilizokusanywa. Mamluki waliounga mkono kushughulikiwa watajwa kubadilika kulinda maslahi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika Secretariat yavujisha mitihani ajira za TRA. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri Kalemani atumia kivuli cha maagizo kutoka juu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika uamsho na majeraha ya sheria ya ugaidi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika vifo vya mabilionea vyatikisa nchi. Habari katika ukurasa wa 13. Hata kama hauna cheti cha ndoa unaweza kufumania. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika makala ya sita ni Freeman Mbowe, chanjo na hujuma CCM. Habari katika ukurasa wa 7. Uga wa Kiislamu, gazeti la Jamhuri limeandika ujue mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1443 Hijiria. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Jamhuri. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Ninalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika live kutoka Morocco, Yanga tutesti huku huku, wabadili kambi Fasta Juma ataka jezi special ya tua na Ndemla Nyoni. Habari katika kurasa za ndani. Simba wanakiwasha nyie acheni tu, Msimbazi yachafuka noti balaa. Noti gani hizo? Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Vita ya namba yaanza Yanga, Pogba akaanga za wababe EPL. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wazawa wanavyopishana na mishahara ya Waarabu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Jumanne, Monaco vs Shakhtar Donetsk. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Mechi inapigwa saa 4 kamili usiku Stade Ruiz. Jipatia nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tutazame sasa gazeti la Sport Extra Jumanne ya leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele, Yanga ipiga bao TP Mazembe, Litombo kutambulishwa leo, majembe mawili ya fichwa. Mbadala wa Chama atua kambini Morocco, apewa miaka miwili Simba. Watano Arsenal hatihati kuivaa Chelsea Premier. Diallo Aucho wanogesha kambi ya Yanga Morocco, Ruiz afanyiwa kufuru Al Ahly. Makambo aitangazia vita Simba, huku gazeti hili likiandika kitasa kipya cha tambulisho Simba, Esiri fichuka Chama kuondoka Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Jipatia nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Agosti 17 mwaka 2021. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini kikubwa usisahau kutufollow katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini kikubwa bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa za habari mpya pindi zinapotokea.